Unachohitaji kujua ni kwamba neno la Mungu likitoka katika kinywa chake alafu likaja kwetu ni kweli kabisa. Yaani hamna uongo ndani yake, ni kweli. Na ndio maana nakuthibitishia hiki kitu kwamba Bwana Yesu Kristo anaposema kwamba atarudi duniani, ni kweli atarudi, na ufalme wa Mungu ni kweli lazima atausimamisha. Kwa sababu neno lake alilolisema amelisema, na hilo neno lipo tayari, yani linafanya kazi na lazima kwa nguvu ulifuate neno lake. Kama hutotaka kulifuata kwa nguvu, basi lazima tu hilo neno litakulazimisha ulifuate kwa nguvu, kwa sababu tayari ni neno limeshasemwa. Bwana Yesu alishasema zamani, alisema kwamba mwanadamu hasa mwanaume atakula kwa jasho lake mwenyewe. Kweli hili neno leo linatimia leo. Leo mwanaume yani lazima ale kwa jasho lake mwenyewe. Mwanaume hata kama akawa ni mtoto mdogo yuko nyumbani kwake kwa baba na mama yake, lakini kama ni mtoto tu wa kiume lazima kula kwake jasho litamtoka. Hata kama atatumwa na baba yake au mama yake atamtuma akachukua kitu, lazima akienda kula akirudi akichukua kila kitu lazima jasho limtoke ndo apate kula, kwa sababu Mungu alishasema kwamba mwanaume lazima ale kwa jasho lake. Hii inatimia leo. Leo hakuna mwanaume anayekula bila kutoka jasho. Sasa ndio uone kwamba neno la Mungu lina nguvu. Sasa kama anasema kwamba atarudi Bwana Yesu na ufalme wake utatimia, hivi unadhani itakuwaje? Kama tu anavyosema kwamba mwanaume atakula kwa jasho na majasho yanatotoka. Je, kuhusu kurudi kwake unafikiri anadanganya? Ni ukweli, lazima ukae ufikirie jambo hili kwamba ni jambo ambalo ni la kweli na hamna uongo ndani yake, na kama anasema tutubu basi lazima tutubu kweli.